Ah, vipi? Fresh. Niambie.
Hata cha kukwambia hapa najionea mazonge tu.
Nini shida?
Nimefika hapa karibia masaa 3 yameisha. Nimefika hapa wewe haupo, hiyo lidada lako halipo, yaani mpaka nimeamua kulala.
Kwa unafanyaje?
Nifanya nini? Nimekaa, sina maajabu. Sina vyangu. Njaa inauma tu hapa. Mlango umefungwa. Kungekuwa wazi at least ningesema naenda kula kiporo cha jana. Nakula nini?
Mimi sijala chochote. Nilitoka huko mimi saa hizi hapa nikajua pengine huko kuna chochote huko. Chochote.
Shikamoo.
Yo shikamoo kama mali, nenda kamwamkie baba yako kaburini huko. Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Kaka, nishakwambia toka asubuhi, mi sijisikii vizuri, nilienda hospitali.
Ujisikii vizuri wapi? Wewe unajiendekeza. Huko ni kujiendekeza na hiyo ni tabia mbaya. Yaani sisi tunashinda njaa hapa kwa ajili yako wewe?
Mnisamee.
Akusamee nani? Sisi tunakaa na njaa hapa kwa ajili yako. Sisi hatujala toka asubuhi kwa ajili yako. Sisi ndo tukae jikoni tupike. Sisi tukae jikoni tupike. Wakati wewe mwanamke upo.
Cheki, afu alivyo hana haya, cheki hebu.
Unaniumiza.
Ulivyoona unanywa vijuisi juisi unakunywa peke yako.
Sasa huyu bila kumkomalia atatuumiza kichwa. Huyu anatakiwa atoke.
Haswa.
Tufanye mipango yetu tuwezavyo, huyu hapa atoke, ame. Ame hapa.
Blaza. Hii tunafanyaje katika hili? Maana haiwezekani. Yaani mwanamke anakuja anachukua mali, afu sisi wanaume tupo. Hivi inakuwa kwaje? Hata katika jamii yaani inaleta picha gani?
Unajua mimi huwa nawaza sana. Alafu natafakari kwa undani kabisa kuhusu hili jambo. Na yaani mpaka sasa nashindwa kujua nifanye nini. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike atushinde sisi nguvu, awe ndio mmiliki wa eneo hili. Na hili eneo ni la kwetu sisi watoto wa kiume. Kifo cha baba alipokufa ila hakusema kwamba tu sijui wala hakutoa usia kwamba ule ndo amiliki. Ashangaa tu anajimilikisha. Sasa mimi nilikuwa na jambo. Nilikuwa na mambo yangu haya mawili.
Niambie brother. Mawili.
Hawezi sisi kutuzidi nguvu kukaa hapa. Jambo la kwanza nilikuwa nawaza ili atoke hapa, tumfumanie, yani tumkute mtu hata kama mtu sio bwana wake, tumfumanie, tumpigishe ndoa ya mkeka, aondoke akakae naye huko, au tumtie uchizi au tumuue kabisa.
Hapo kwenye uchizi hapo sasa na kwenye kuua. Brother, hizo dhambi hizo.
Zambi wewe, nani alikwambia kuna zambi?
Dhambi hiyo brother.
Nani alikwambia kuna zambi? Ushawahi kumuona mtu babani mwenye zambi?
Kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa Mungu, nani alienda akarudi akakwambia kuna zambi huko bwana?
Dhambi hizo.
Wewe kumbe mtoto mdogo.
Brother, katika kuua hapo sasa.
Yaani huwezi kufanikisha jambo bila kufanya jambo. Lazima tufanye jambo letu. Kama wewe linakushinda, niachie mimi. Ninachotaka kukwambia, hapa nyumbani hatukutaki. Haiwezekani wewe mtoto wa kike ndio uchukue umiliki wa hii nyumba. Hata marehemu baba angekuwepo asingekubali wewe umiliki ile eneo. Ile eneo ni la kwetu sisi watoto wa kiume. Tunaomba uondoke, na kama hautaki kuondoka, nitakuja kufanya jambo kwako utajuta. Kama sio kukutia uchizi, nitakuua kabisa. Yaani nitakuua kabisa hapa, ondoka. Hatukutaki. Tumekaa kikao sisi watoto wa kiume kama kamati, tumejadili na tumeafikiana wote hatukutaki, ondoka. Wewe vipi? Niachie, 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 niachie. Mpaka nikuue.
Nenda unapoenda, nenda unapoenda, mimi sikutaki hapa, ukai.
Kaka, mume wangu.
Hiyo nakumbuka mwaka gani jua hiyo? Hiyo mwaka 65, hiyo mwaka 65 mzee, naingia mwaka 65 hiyo mzee. Ah! Sahau kabisa ni hiyo mwaka sasa ya yule mwaka 65. Yaani ambaye ndio niko zangu shule ya msingi mzee, nafanya vifaa taifa mwaka 65. Sio leo mwaka 65, yani hiyo kitambo. Tangu mwaka 65 mimi nataka mimi makofi kibao mzee. Niko zangu mahakama kuu pale Zegi. Tunaeleza nini mzee? Kama jaji mkuu vile. Kama jaji mkuu mzee, mimi kaza sina wasiwasi mimi. Nafahamu yangu mzee. Bado mtoto kuna
Bana basi.
Kuna watu wana maisha magumu.
Wewe sister anazinga mimi yaani inawezekana ile endelee kukaa pale.
nini wewe mwaka huo?
Napambania hapa mpaka kisha anaondoka.
Nini hapa?
Sasa unafikiri ndugu yangu, ule sasa atakaa pale atafanya nini?
Eh.
Mtu mwenyewe anatushindisha na njaa pale. Sasa unafikiri tukikaa kama miezi miwili sisi tutanyoka sisi?
Sasa ndio hivyo. Eh.
Basi ndio hivyo ba mdogo, maisha hapa yashabadilika sasa hivi. Nimeshafukuzwa.
Unajua wakina Tosha wana matatizo gani kwanza? Sasa wakufukuze wewe, wewe uende wapi? Eh? Wakishavuta bange zao kijioni kuja kuleta fujo, si ndio hapa nyumbani? Wewe ndo mmiliki wa halali wa hapa, umenielewa kwa makini? Sio wao. Umeona? Wanashindwa kutaka kama vipi waondoke wao, sawa? Wewe wakuache hapa. Si ushanifahamu kwa makini?
Sawa.
So wanavuta bangi zao kwa wanakuja kuja kuleta fujo hapa la. Sasa nikwambie kitu mwanangu, Wewe ondoa shaka. Kwa sababu mimi nipo. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitajaribu kuongea nao. Hawezi kunishindwa watoto wadogo sana.
Lakini ba mdogo kama mkubwa kashanifukuza, ameniambia niondoke.
Bwana wewe nisikilize mimi, kakufukuza uende wapi wakati hapa ndo kwako? Yeye ndo ataondoka hapa yeye, yani yeye huyo Tosha yeye ndo aondoke hapa, sio wewe. Umenielewa kwa makini? Usio na wasiwasi, sio jambo na mimi najua jinsi gani ya kulifanya, sawa?
Sawa.
Kuwa na amani tu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Umenielewa kwa makini? Ondoa mawazo ya hapa na pale na nini, kila kitu kitakaa sawa hapa nyumbani kwako bwana. Tosha. Sema Goto. Mimi taarifa zenu zote nimezipata. Taarifa zenu nimezipata. Dada yenu ameniambia kwamba mnamnyanyasa. Tena nafika kipindi mpaka mnathubutu kutaka kumfukuza hapa nyumbani.
Umeelewa? Alafu isitoshe kwamba bora angekuwa amenieleza yeye tu peke yake, lakini hata majirani wananifikishia taarifa hizi hizi. Sasa kwa nini mnakuwa na tabia za ajabu kama hizi wanangu?
Unajua baba mdogo, sisi ni wanaume. Na kama sisi ni wanaume ndio tunatakiwa tuwe wamiliki wa mji huu. Sio mwanamke eti atumiliki sisi. Hilo haliwezekani hata kidogo yani.
Sikiliza niwaambie. Kitu mnachokifanya wanangu. Unajua nyinyi ni wanangu, watoto wa kakangu ni wanangu kabisa. Mmenielewa kwa makini? Kitu mnachokifanya hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mshanifahamu? Dhambi mnavyozifanya, mateso mnamtesa dada yenu, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na isitoshe mkumbuke kitu kimoja. Mnapofanya mabaya, malipo ni hapa hapa duniani. Mmenielewa kwa makini? Nataka niwape historia moja. Mnamuona yule kijana chizi chizi yule ambaye anakotokota makopo hapa anapita pita hapa. Mnamfahamu vizuri?
Ndio.
Mnafahamu vizuri eh? Anaitwa Mwaka, si ndio? Sasa naomba kitu kimoja. Nataka nipe hadithi moja, story moja inayomhusu Mwaka.
Eh.
Usioka unaona?
Au ndiwi hapa au ni bega hili ndio kama kawaida nafunga mwanzo kati na mwisho. Haya.
Inama.
Ah, inama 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 inama. Piga piga piga. Nani kakupiga? Umepigwa na nani? Ah, umechemsha, umetokota, umetokota.
Huyu.
Inakuhusu tena, inakuhusu, inakuhusu. Funika, funika tena, funika tena.
Mafukizi, mafukizi yaendelee.
Leo kichwa leo mpaka kitauma leo.
Mpaka manundu.
Funika baba. Aha, twende kazi.
Ah, sio hata hivi, hata hivi, hata hivi.
Umetaka mwenyewe? Hata hivi vipi? Hapo.
Wewe mradi ulayo upigwe.
Eh, mradi upigwe. Si umetaka mwenyewe. Nani Eh, umetaka mwenyewe.
Sasa mbona unalia?
Piga piga. Piga. Aya sasa nani kakupiga? Umepigwa na nani lile kozi? Kozi lilikuwa la
Huyu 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 huyu. Huyu huyu.
Amepatia.
Umekosa, umekosa.
Tia.
Jamani, yani umeona sasa yani anayekuua ndugu yako.
Mimi nataka haki, nataka haki.
Yaani mke wangu mimi ndo baada nitetee.
Anakukandamiza eti.
Haki lazima ihusike jamani. Amepatia, kwani uongo?
Ah, kakosa bwana wewe. Endelea tena.
Oh, mchezo huu sitaki sasa. Mchezo huu uishe.
Makonzi
Hapa kuna
Si mara ya mwisho.
amekuzidi.
subiri subiri.
Mara ya mwisho.
Mwacheni, ameumia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Makonzi amemkolea.
Jamani, mimi sasa hivi niko serious jambo ninaloliongea. Mimi nataka kuoa.
Nyimbo
Wewe.
Nataka kuoa mke.
Ya kweli hayo?
Na ule mke wa mtu unamwacha.
Ule ulikuwa ujana tu.
Au Mwajuma?
Mke wa mtu ni somo.
Ule ulikuwa ujana.
Inawezekana kama Mwajuma ndala ndefu.
Serious, mimi naoa.
Haina shida kama uko serious.
Mimi niko serious.
Fresh. Kama una mimi naenda tu kwani nini bwana? Mimi mwenyewe nina mke hapo.
Hebu sema nataka kuoa afu usicheke ili tujue uko serious.
Kwa hiyo
Nataka kuoa.
Bahati sasa.
Ya, ndugu zangu nafikiri huyu ndo yule Steve ambaye tulikuwa tuna baadhi yetu tunamtambua, mtoto wa marehemu mzee ambaye alikuwa anasoma huko. Na sasa ameshamaliza masomo yake, kwa hiyo amekuja hapa tuendelee kuwa naye ili na yeye angalie anapambana vipi na jiji hili au na maisha haya. Kwa hiyo hakuna cha zaidi wala cha ziada, na Steve hawa wote ni kaka zako, na huyu ndo Rama yule ambaye ulikuwa unamsikia sikia, maana najua Rama huwezi kumkumbuka huyo.
Usimkumbuke. Nilikuwa namsikia sikia.
Sawa sawa. Ndio. Kwa hiyo karibu sana, ili eneo lote ni la mzee na mzee ndo ametuachia hapa mpaka kule, ila hatujataka tu kuishi na wapangaji kwa sababu ya kero kero za wapangaji hatukuzitaka. Kwa hiyo tupo wenyewe, shemeji zako utawaona hapo. Maisha yataendelea kama kawaida, tutaangalia jinsi gani tutakusupport na wewe uje uwe na maisha yako. Karibu sana.
Bwana, shukrani. Asanteni sana.
Karibu bwana. Mimi nadhani unanikumbuka leo bwana tule nao au sio?
Shukrani sana kaka zangu. Sema ndio hivyo.
Shemeji.
Niambie.
Bwana tupo bwana.
Tumeshiba ugali hapa. Basi ka usingizi kanatupitia pitia kwa mbali ndio hivi yani.
Kuna usingizi tena ndani kalale.
Ah, usingizi kama huu rafiki yangu ukigusa tu kitanda usingizi umehama.
Alafu shemeji, nimekumbuka kitu kimoja. Sijui ndo nakwambia, sijui nakuuliza hata sielewi.
Kulikoni?
Kuhusu Steve. Steve simuelewi, ndio jana anavyokaa hapa.
Sasa uelewi vipi? Si yupo na Rama?
Huyo Rama kutwa kucha anaishia kuzuula mitaani. Mimi naogopa hata ataiga tabia za Rama. Kwanza bwana anavyokaa hapa nyumbani. Na ndio maana nataka kama kuna vibarua huko ningemwangalizia.
Okay, sawa. Ah, unajua mimi haya yote mimi nashindwa kuyajua kwa sababu niko kutwa mzima niko mitaani, niko kwenye shughuli zangu za hapa na pale. Kwa hiyo sijui kinachoendelea huku ni nini. Madhali yuko hivyo basi itabidi nishauriane na wenzangu hao tuangalie jinsi gani ya kumtafutia shughuli ya kufanya ili asiingie katika makundi mabaya. Basi sawa, haina shida, shemeji, hilo limefika. Ndio hivyo yani.
Mama watoto kala huyu.
Kala huyo nimeona anacheza cheza, angekuwa jana angekaa hivyo huyo.
Umempa maziwa yake lakini.
Amekunywa maziwa, amenyonya. Na siku hizi anakula kweli.
Mwache hali ndio hoteli yake hiyo.
Na kukojoa ndo usiseme.
Mwache. Hiyo ndo hoteli hiyo.
Kazidi. Sasa hivi kazidi kabisa.
Mwache bibi.
Shemeji vipi?
Safi mzima.
Nimepumzika mara moja hapo. Kaka vipi?
Safi vipi?
Sasa samani kidogo nilikuwa namhitaji huyu hapa. Na nikatulia naye pale nje.
Sasa mama watoto? Nataka niondoke.
Wapi tena?
Naenda kutafuta. Ila baada ya wiki mbili ndo nitarudi.
Wiki mbili zote hizo kutafuta tu?
Sasa kwenye utafutaji mama unafikiri wiki mbili nyingi?
Nyingi sana, wiki mbili tu natafuta.
Sio mama. Ndo nitarudi lakini cha msingi wewe niombee.
Haya poa, mimi nakuombea.
Haya.
Wazee nyimbo umeweka hii.
Ndio nyimbo yenyewe iliyobakia kwenye video yote nyimbo yenyewe.
Nyimbo yenyewe mbaya.
Nyimbo mbaya yenyewe, wapi ukonge la nyimbo ile wewe?
Alafu umekutana na Rama?
Rama?
Alikuwa anakutafuta. Kakuulizia sana.
Ana shida gani?
Sijajua, hajaniambia. Ila ungemtafuta maana anaelekea kama ni kitu serious.
Rama anakuwaga na kitu serious toka lini?
Sasa mbona unadharau wewe? Mtafute bana umsikilize.
Ukiona hivyo ana hela ya mchina huyo, anataka akacheze mchina yule dude lao lile la kutumbula 200 200.
Kwa hiyo anakuombaga wewe kila siku.
Aniombi mimi kila siku. Ah, Rama toka lini akawa na jambo la muhimu?
Acha dharau, mtafute umsikilize kwa sababu jinsi alivyoongea ni kama vile issue serious sana unajua.
Haya bwana, wewe mweka hii video kwanza hapa, nishakuelewa.
Weka hiyo hapa hii. Haya. Sema huyu kaka siku hizi anakunja dagaa, siku hizi usiende tena pale.
Yaani.
Karibu, karibu.
Anakunja kweli dada.
Wageni. Karibuni.
Karibu sana.
Karibuni, karibuni.
Karibu.
Hapa ndo nyumbani.
Tupokee begi basi hilo hata.
Karibu.
Mkae hapo, mkae hapo.
Karibuni.
Tuje mara moja kipindi wanashuka shuka au kuna nini kurekebisha mambo.
Huyu ndiye nani?
Hata simfahamu ndugu yangu.
Nakwambia.
Sasa ndugu zangu, huyu hapa ndo mgeni ambaye nilikuwa nimewambia kwamba atakuja. Na huyu hapa ni mjomba wangu, tumbo moja na mamangu mzazi. Alikuwa anaishi huko kijijini, kwa hiyo amekuja ili kufahamu kwamba mimi naishi wapi na ni kitu gani mimi nafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana tuendelee kuishi naye hapa kwa upendo.
Tuwe naye hapa hivi. Nawaombeni sana ndugu zangu.
Tunashukuru kwa utambulisho. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Sisi hapa ni familia kama vile alivyokuambia huyo bwana mdogo, tunaishi kifamilia. Hii ni nyumba ya marehemu baba yetu, ametuachia urithi. Iko kubwa tu mpaka huko nyuma huko pia kuna vyumba. Tumeamua tugawane sisi wenyewe kwa sababu tunamudu kuishi hapa. Wapangaji tumeona kero. Sasa kwa sisi wenyewe tumeona basi tuitawale hii nyumba ili tuwe na uhuru na amani. Kwa hiyo madhali umekuja mjomba, karibu, kwa sababu mjomba wa mdogo wetu ni mjomba wetu pia. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Mimi nashukuru kwa binadamu wenu na roho mzuri kama hiyo, mwenyewe kwa na roho mzuri kama hiyo. Roho njema kwa nashukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa, mmenipokea vizuri na mimi lengo langu nije kupaona napoishi ndugu yangu kutoka kwa kijijini nije hapa kujua mjomba wangu anaishi sehemu gani. Nimefika hapa nashukuru Mungu mmenipokea vizuri. Pia na mimi nitakaa kama miezi miwili mitatu afu nitaondoka kwetu nyumbani kwenda kuwapa taarifa kwa kumbe anaishi sehemu nzuri tu, hakuna pingamizi lolote na anakaa vizuri na ndugu zake.
Sawa, mimi sina la kuzungumza zaidi. Karibu, tuko pamoja hapa kama walivyotangulia wengine kusema, sisi tunaishi kifamily. Kwa hiyo nawe karibu, tuungane katika familia hii.
Asante. Nashukuru Mungu.
Haya, wewe shukuru Mungu kwamba
Sisi tupo kadhaa kadhaa hapa, mmoja hayupo. Mmoja mke wake ndo ambaye yule pale, lakini hayupo. Nafikiri akifika utamuona, maisha mengine yataendelea.
Sawa.
Asante. Umeweka ile nini t-shirt yangu ile yenye mistari mistari?
Mistari mweupe na meusi?
Eh.
Nishanda.
Haya.
Alafu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Samahani lakini kama nitakukwaza.
Sema.
Kuhusu mgeni.
Kafanya nini?
Mimi natokea kutokumwamini tu. Unakaa vile si mtu mzuri, yani mume wangu unasema yani kama sio mtu mzuri.
Wewe unaanza. Wakija ndugu zangu uishui maneno maneno. Sitaki. Wakija ndugu zako kimya, umetulia. Sikiliza, huyu ndugu yangu amekuja na amejitambulisha vizuri. Sitaki nisikie maneno maneno.
Mume wangu, ina maana mimi napoona jambo linakaribia kuharibika, nisiongee? Au nataka kwamba mpaka likishaharibika uanze kusema kwamba mke wangu ulisema?
Una matatizo. Wewe una matatizo. Mimi masuala ya ndugu zangu sitaki uyaingilie. Huyu ni ndugu yangu mimi, amekuja amejitambulisha kwamba ni ndugu yangu.
Mimi
Tukaenda sasa, natakaje labda nikuze tumfukuze.
sijasema hivyo na sijafikia huko. Ila tu mimi nimeongea, kama nimekosea samahani, acha nifumbe mdomo wangu.
Wewe kama umemaliza shughuli zako, panda kitandani ulale, kama bado fanya shughuli zako.
Ila masuala kusema kwamba ndugu zangu wakija mume wangu, mimi sijapenda hiyo kauli.
Yamekwisha hayo.
Nataka nibusu ndio aishe.
Shanikera. Angalia pua yake.
Mjomba, mimi mazingira nimeyazoea na nimeyasoma. Sema mjomba, mimi kuna issue nataka nikwambie. Hivi wewe unavyoishi na ndugu zako mwenyewe unaonaje?
Mimi naishi nao vizuri maana toka nimefika hapa hivi. Yaani naishi nao vizuri, hatujagombana kama hivyo.
Safi.
Sasa sijajua kwa upande wako.
Mimi mwenyewe upande wangu sikudanganyi. Ndugu zako wakarimu, wanyenyekevu, wana nidhamu ya maisha, wana kila kitu. Ila mjomba, unaposikia ukubwa, sio uwe tena miaka 90 au miaka 80. Unaweza kuwa na miaka 25 kwa mkubwa kuliko miaka 90. Sasa mjomba koje? Hivi umekuwepo mlevi, una watu kwenye mitaro afu na miaka 95 wewe mkubwa kweli?
Kwa unanifumba fumba.
Na manangu mjomba, kwa vipi? Manangu nakufafanulia kuwa hawa ndugu zako wako wengi kuliko wewe. Alafu wale wenzako wote baba mmoja mama mmoja. Wewe wale baba yenu mmoja. Alafu baba pia anasingiziwa. Na maana gani? Hao unaoishi nao hawa sio watu wazuri.
Lengo langu mimi na kukwambia hii nyumba itakuja hii, watakuja watakudhulumu. Ukiondoka wewe hapa chumba chako au pangishi na wewe kusema uje na mkeo hapo huwezi kuishi naye. Mimi nakupa plani moja mjomba. Hii nyumba hii mimi nataka iwe yako.
Sasa mjomba bwana. Sasa kivipi sasa nitaimiliki kwa mbinu gani sasa?
Safi sana. Unaona kuanzia kule. Kule unaona kule mpaka huku. Kote mimi nafanya mambo huku na hii nyumba inakuwepo yako peke yako.
Ha?
Hakuna mtu kuongea, hakuna mtu kusema kauli yoyote. Hii nyumba unaidhibiti na kwa yako peke yako, mtoto anakusumbua mjomba.
Sasa ndo sasa tunafanyaje sasa?
Mimi si mjomba wako. Na nimekuja hapa na kila kitu.
Kwa sababu ndo tunafanyaje sasa?
Sababu ya kufanya hapa. Wewe mimi si mjomba wako. Si unaniamini na unaniheshimu. Hii nyumba unaichukua. Ili eneo mimi nimeliona. Eneo nimeliona na kuhakikishia kazi yako mimi nitaifanya. Na ile eneo litakuwa chini yako, yani utalimiliki wewe.
Ah, yani nitafurahi sana.
Yaani nakwamba wataenda kila sehemu lakini hawawezi kufaulu ngo. Yaani wao washafeli. Wewe eneo hili kuanzia leo hii nakwambiaje lishakuwa chini yako. Mimi sijawahi kushindwa kitu.
Yaani hapo yani nitashukuru sana, yani nitashukuru sana. Ukifanya hivyo, yani ukifanikiwa, da. Yani nitashukuru sana kwa sababu da.
Mimi sijawahi kushindwa kitu. Sijawahi kushindwa kitu.
Mimi mwenyewe nafahamu, mwenyewe nakuaminia.
Sasa kazi nyepesi kabisa nishindwe mimi.
Nakuaminia.